Mimi ni Kibo One, ni artisti ambaye nakuja. Na mimi nina nyimbo nyingi sana za kufanya katika Tanzania mziki, na watu wengi nataka tu wanipokee kwa sababu mimi bado nipo katika hii Tanzania mziki, bado nataka nionekane, na naomba sana watu wengi wanipende sana kunifuatilia katika vitu vyangu ninavyovifanya, ili mradi wajue na wao kitu gani mimi ninachokifanya, na vitu vingi sana vizuri vya kufanya mbele ya Tanzania. Mimi nafanya reggae rhythm, nafanya reggae rhythm. Rhythm ndio huwa nafanya sana. Ipo nyingine nafanya kama hip hop, reggae nayo nafanya.
Unaambia wewe ni mkali sana kwenye masuala ya hip hop.
Ya. So sana, ila kwenye hip hop naingia lakini natoka, ila sana kwenye rhythm reggae ndo nipo sana.
Kwenye reggae wewe ni mkali sana, kuna watu kama kina Double, Kenya kule hapa kina Red Sun.
Siwezi kusimbia sana kwa sababu kama ni mkali, kila mtu anajua yeye anachokifanya, ila mimi mwenyewe najiaminia kwa sababu najua anachokifanya, najua na watu watanielewa tu kitu ninachokifanya.
Una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi ambazo ziko hewani ambazo Watanzania wameshaziona?
Ziko nyimbo kama 5 hivi ziko hewani, na MP4 yangu bado ipo inakuja. Iko hivyo tu.
Nyimbo kama 5 hivi.
Ya, iko nyimbo kama 5 hivi.
Moja ni ipi hiyo ambayo unaweza labda kidogo ukatuimbia hapa kidogo na Watanzania ukawakumbusha kwamba nyimbo hii nimefanya mimi?
Nipo hai, nipo hai. Nilipoanza fani watu walizani utani, kumbe nina vina vyangu vikali kichwani. Walishanikubali katika maji kwa ya mbao, sasa wamebaki na mshangao, mambo yakiwa level mboni tawapiga bao. Namshukuru Mungu sasa mimi naweza, inapotokea kazi huwa mimi sijikwezi, maisha yenye pata potea kama na kipaji, kwani sasa nijifiche. Washanivunja moyo eti mziki sijui, alafu tena nabatisha, wakati watu wangu wananipa mabig up kila kona ya mtaa, wanapenda kunyambata, maisha kuchakalika, we kufa lazima. Oya
Bwana Kibo One wewe bwana, nakwambia yupo hai. Bwana mchizi fulani Vilasta mane bwana, dai miliondoko mwanangu, ila huu upande wenu wa hip hop mwanangu sasa hivi kuna ushindani sana unajua. Kama nyinyi upcoming kuna wakina Runya, unaonaje wewe ushindani wakina Runya, wakina Yuzomani, wakina bwana inakuwaje kwanza hapa?
Soko ni gumu sana, na soko linatakiwa kwamba ubunifu sana, kwa sababu soko ukiwa na ubunifu watu watakuelewa, watakupokea jinsi unavyofanya. Ila kwa sababu kila mtu anachofanya anakijua yeye, sawa. Na mimi nashukuru sana kwa sababu mapambano ya mziki ya Tanzania mziki ni makubwa sana, na mimi nashukuru sana, upambanaji ndo mzuri katika Tanzania mziki.
Sasa tukija kwenye upande sasa wa management, nani ambaye anasimamia kazi zako kwa sasa hivi?
Da, I say kweli sana. Yaani mimi sina management yoyote, ila mimi mwenyewe najitafuta, ila natafuta kwamba mtu na yeye kwamba anaweza kuni management mimi, itakuwa tu vizuri, kwa sababu huwezi safari ukaenda peke yako, safari unaenda na mtu ambaye na yeye anaweza kukusupport, na wengine kibao tunaomba na wao wanisupport katika hicho ninachokifanya.
Bwana yeye mgodi uwapa wadau. Safari huwezi kwenda peke yako, lazima uende na mtu. Mgodi uwapa, umeusikia unatema hapo, una nyimbo kama 3 hivi ambazo ziko hewani tayari. Mimi na hizi mambo ni bambam. Sasa hapo ni kazi yenu nyinyi wadau. Sawa wadau, kuweza kuongea na mgodi hapa, mnakaa mezani, mnasainishana, mkifikia makubaliano kazi zinaenda hewani. Au unaogopa Kibo One?
Iko hivyo.
Kwa unawakaribisha wadau wote?
Wote nawakaribisha, wanaweza kuni management. Nitashukuru sana kwa sababu na mimi mwenyewe napenda kitu nifanye ili mradi wanifanyaje wanisikie. Kwa hiyo management ndio itafanya zaidi mimi watu wanisikie.
Kibo One.
Ya.
Nyimbo hii Alipo Hai umeirekodia studio gani?
Hiyo Advance Music. Hiyo Advance Music ipo pande za sema Kilakala, kwa jamaa mmoja anaitwa Mkane hivi, waga anafanya hizo vitu.
Bwana, studio iko pande za Kilakala.
Ya.
Kwa hadi
Kwa Mkane.
Ndo amepiga wewe, ndo amenyonga ile beat mzee.
Nyonga hiyo beat baba.
Vipi kuhusu upande wa collaboration? Kuna nyimbo yote ambayo umefanya collaboration na msanii yoyote, au unasema kwamba kwenye nyimbo zako mimi nikimshirikisha nyimbo yangu msanii fulani, aidha ni wa hip hop au R&B au zuku au waraga, tutakuwa tumekwenda sawa kabisa na ngoma itakuwa kali?
Kweli hapa mimi sijafanya collab na msanii yoyote, ila nilikuwa napenda sana kwamba hata nikimuona Mr Blue nikifanya nao collab, kwa sababu napenda sana nifanye Mr Blue collab kwa sababu mimi issue ninazofanya mimi najua Mr Blue atanielewa tu kitu gani ninachokitaka mimi.
Wewe unasema Baisa kwamba ukikaa kwenye club moja na Baisa mtakuwa mnakwenda sawa kabisa.
Ya kabisa kabisa.
Oya busy mwanao huyo hapa bwana, anataka kufanya kitu na wewe bwana, lolote la kumwambia mwambie kwanza, anaweza anakusikia muda huo.
I say Baisa, yani mimi kwamba niko tayari kufanya kazi na wewe. Yani napenda sana yani kwa sababu mimi mwenyewe napenda kwamba ukinisupport wewe na mimi nitafika mbali sana.
Vipi kuhusu pande za Temeke, kuhusu kwa brother Juma Nature, mnawasiliana au mko mbali mbali sana?
Blaza Juma Nature niko naye mbalimbali sana. Mwanzo tulikuwa tunapendaga kwenda pale, lakini sasa hivi da imekuwa ngumu sana tuonane onani. Lakini kwamba najua yupo na studio yake huko, lakini yupo ila tuonani sana sasa hivi. Mimi napenda wanipokee mashabiki zangu kwa sababu kwamba mimi ninachokifanya wao ndo wanachokiona na wao wanapenda kunisupport na kitu ninachokifanya. Kama ninachofanya vibaya mtu inabidi mwenyewe anakuelekeza, na mimi ninapofanya vizuri mtu anakuelekeza, ila ninachopenda tu support inakuwa ndo iko mbele sana kwa kitu ninachokifanya.
Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, kuna diss track Freestyle Season 6 ambayo ya Young Lunya ambayo imedisiwa sana ya Bwana Mbuzi. Wewe unaizungumziaje ile track?
Ile track inavyozungumzia mimi kwamba yani kwamba yeye ameamua kufanya kitu anachokielewa katika kufanya katika uono wake. Sawa, ila kuna watu wengine nao wanapokea jinsi wanavyopokea wao. Kwa hiyo comment ni nyingi sana katika wewe kitu unachokifanya na watu wanakupokea vipi. Ila mimi nimechukulia tu kwamba sawa kafanya, kafanya, lakini siwezi nikakomenti sana na siwezi nikajaji sana.
Unataka kumjibu wewe mzee, sababu watu wengi sana wamemjibu.
No, siwezi nikamjibu, ila mimi nitakuwa tu kimya, nitajua tu kwamba kuna watu wengine nao watamjibu na yeye ataelewa.
Unamuogopa?
Siwezi kumuogopa. Huwezi kumuogopa binadamu wa mwenzio, Mungu ndo unamuogopa ndugu. Fresh iko poa, iko poa. Sina bifu na yeye mwenyewe kwamba sio kwamba mimi kwamba nitakuwa na bifu na yeye, sina bifu na yeye.
Iko poa kabisa.
Iko poa kabisa.
Diss track Season 6 umeielewa?
Nimeielewa. Nimeielewa kwa jinsi yeye alivyofanya. Nimeielewa, nimeisikia, nimeielewa.
Wanaomjibu unawaambia kitu gani wewe?
Wanaomjibu wamjibu kwa umakini zaidi, ili unapomjibu na yeye awe na akili ya kufanya kile kitu alichokiongea, ili akiingia akilini kwamba da nilikuwa nimefanya hivi na watu wamenijibu hivi. Awe tu tekea na kitu anachokifanya. Yo, Bushe Muze, nafanya mziki siko pekee, na yule napenda vina kisikia sistuke. Watu wametoka chini sasa wapo juu, mimi niko chini mpaka Mola apende, na nia yangu kutimiza promise kwenye kizazi kipya, na mimi nije kutisha kwenye matamasha, na mimi niwakilishe. Uwezo ninao wenyewe mnasikia, nipeni vyeo nioneshe wangu upeo. E bwana, ndio tegeni yenu masikio, msikie wangu ujio kwa kila mtu pitio. Sasa kumbe nini, nyimbo ni vichwa chini, shekini ile duda liwangi akilini, achana nao hao, mwisho twakate vilimilimi. Big up, mnapambania mziki huu, endeleeni kupambania, atawalipa mkuu. Big up, mnapambania mziki huu, endeleeni kupambania, atawalipa mkuu. Yeah, nipo Macho TV, Macho Online, nipo na wanangu, tunafanya vitu vya kueleweka, tunafanya vitu vya kuonekana, tunafanya vitu jamii inaelewa. Yeah.
Hamna noma mwanangu Kibo One, kitu chochote kile cha mwisho basi tuwaage mashabiki zako, waambie basi kile ambacho nataka kuwaambia.
Mimi nawaambia mashabiki zangu kwamba wanipokee kwa ukaribu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nipo katika tatizo ya muziki, wanipokee kwa kitu ninachokifanya, na mimi naombea kwa Mungu na wao waniombee kwa kitu ninachokifanya. Hilo tu naopenda kuambia Watanzania.
Shukrani sana brother.
Asante sana.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.